Bana Saidi, mwenyekiti wa tawi la Unstoppable hapa Karume, umezishuhudia dakika 90 za Coastal Union dhidi ya Simba Sports Mkwakwani Tanga. Alama tatu umefanikiwa kuondoka nazo, lakini natamani kusikia kwako nini shida kwa Simba Sports hadi kupelekea dakika za jioni ndio mnafanikiwa kuondoka na alama tatu.
Kwa jina naitwa Saidi Daudi, mwenyekiti wa tawi la Simba Karume. Mimi siwezi kusema kwamba kuna shida kwa Simba Sports Club kupata dakika za majeruhi magoli 2-1. Mimi ninachosema kwanza naipongeza Simba. Wastani wa dakika 90 ni matokeo. Hata tungeshinda dakika ya 94, kilichobakia ni kupata alama tatu. Kwa hiyo mimi sioni kwamba kuna shida yoyote, wala kuna mkwaruzo wote, wala kuna discussion yoyote. Simba Sports Club Onana leo ametupa alama tatu. Ni pongezi sana kwake, benchi ya ufundi kuona wapi kuna hitilafu kufanya super sub.
Mabadiliko ndio yamekwenda kuisaidia Simba Sports, hivyo kuonyesha kwamba kile kikosi ambacho kilikuwepo au kilikuwa kinacheza kilikuwa hakiwezi kikawapa matokeo pasi na yale mabadiliko ambayo yamefanywa na mwalimu.
Hapana, kani mabadiliko ile mchezaji katoka Ndanda, katoka Lipuli, katoka Simba. Maana ni mchezaji wa Simba. Mabadiliko ni kumpumzisha mtu, kumpa nafasi mwingine. Na ndio maana CAF, FIFA waliweka sabu na wachezaji wanaoanza. Kama ingekuwa hamna sabu, tungesema yule mchezaji tumeazima tumemleta, au tungekuwa tumemtoa timu nyingine, yule mchezaji wa Simba Sports Club. Kwa mimi ninachosema kwamba naipongeza benchi ya ufundi kwa sababu wameona mechi mbali, wamejua ni jinsi gani wafanye. Mimi furaha yote leo nipa leo ni kupata alama tatu ili niende nikaoneshe kwamba ubora wa kwenda kwenye ligi mpaka mwisho, tusiachane gap kubwa sana, kwa sababu huyu aliyeonekana yeye anaongoza ana pointi tatu zetu. Yeye kachukua za kwanza, sisi nachukua za pili. Azamu ana tatu zetu, alitupotezea, hivi sasa tunaenda kumtandika. Sasa hao wengine walionunua na mambo mengine na wao wenyewe na mwekezaji wao, hao tunawaachia wenyewe. Wakisema wazuiane sawa, wakisema wamwachie sawa. Sisi tunachosema hii mechi zilizobakia ni kupata alama tatu.
Saidi, kumekuwa kuna mjadala ambao unaendelea mtaani na hata kipindi mpira unaendelea nilikuwa nikisikia watu wakiulizana maswali kuhusiana na Ayub pamoja na Manula, Tanzania One pamoja na mgeni ambaye amekuja kudumu ndani ya kikosi cha Simba Sports. Watu wamekuwa wakilinganisha sana ubora wao pindi wanapokuwa wamepata nafasi ya kuanza kwenye kikosi. Sijui kwa upande wako wewe hili unalitazamaje? Liko sawa kwa namna ambavyo wanalinganishwa wao kwa wao kwamba kuna mmoja ni bora kuliko mwingine, au ni lipi ambalo linazua mjadala kwenye hili la walinda mlango?
Waandishi wa habari na washabiki wa timu zingine ndio watawalinganisha Ayubu pamoja na Manula. Manula ni mchezaji kwanza Tanzania One. Hiyo moja. Mbili, ni mchezaji mwenye quality kubwa. Mchezaji ambaye amecheza mechi za misimu mitano mfululizo akiwa Simba Sports Club. Amecheza ubingwa mara 4 mfululizo. Amecheza tumepoteza ubingwa mara 2 mfululizo. Amecheza hii msimu ni msimu, tuseme ni msimu wa 7 anacheza akiwa Simba Sports Club. Wasibabaike na vitu vinavyokuta vinapita na vinaishia. Huyu ni mchezaji mgeni, huyu ni mchezaji mzawa. Tunahitaji awe bora kwa sababu ametoka nje, na huyu aliyekuwepo ndani ajifunze kutoka wapi? Wa nje. Sio kushindanisha. Huwezi kumshindanisha Ayubu pamoja na Aishi Manula. Wamshindanishe Diarra na Ayubu. Is okay. Wote ni wachezaji kutoka nje wamekuja Tanzania kutafuta malisho. Sawa? Wale ndio waweza kulinganisha nao. Lakini kumlinganisha Aishi Manula pamoja na Ayubu ni upotevu wa muda na upotevu na matumizi mabaya ya muda. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu wale wote ni wachezaji wa Simba. Nambari 1 ni Aishi Manula, nambari 2 ni Ayubu. Sasa nambari 2 anataka kutuonesha anahitaji nafasi ya kwanza. Sasa anatuonesha kwa kipindi gani? Ni bado ni kipindi kifupi sana. Sasa kama bado ni kipindi kifupi sana, wasije watu wakawashindanisha na kuonesha kwamba Aishi Manula ni mbaya. Wakumbuke tulikaa naye miaka 7, Azam miaka 5, ukijumlisha ni zaidi ya miaka 13. Wote wametumikia ligi ya Tanzania. Ni bigi mchezaji, ni wastani mkubwa. Wamekuja magolikipa Beno Kakolanya amechemka, Dida amechemka, sijui nani amechemka. Wachezaji wengi wamekuja pale kwa ajili ya kuchukua nafasi ya yeye, lakini wamechemka. Sasa amepata mtu wa kumsaidia, sio mtu wa kwenda kushindana naye. Goli aliyofungwa Ayubu, goli aliyofungwa Aishi ni magoli yenye quality za kawaida ambayo golikipa yote anafungwa, hata Onana wa Manchester United magoli kama anaweza kafungwa. Kwa hiyo siwezi kusema Manula ni amekuwa mbaya leo. No, Manula bado ataendelea kuwa Tanzania 1. Mwekeni benchi Simba, atakwenda timu ya taifa kwanza. Mweke benchi Simba, timu yote wanamlilia kuweza kupata golikipa bora kama Aishi Manula.
Asilimia kubwa ya wanalunyasi wakiulizwa swali linalohusiana na ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa 2023-24 ambao tupo sasa hivi duru la pili, wengi ni kama wamejivua kwenye mbio hizo. Sijui kwa upande wako mwenyekiti limekaa vipi na ni namna ipi ambayo unaiona Simba Sports kama itakuwa bado kwenye hizo mbio, inatakiwa ifanye nini la ziada kuhakikisha kwamba basi yale matumaini ambayo yamebebwa na wanasimba wengi yanakwenda kutimia?
Mimi ninachosema ni kitu kimoja. Simba Sports Club sisi ubingwa tumejivua kwa sababu ya huyu mwekezaji wa Yanga amewekeza kwenye vilabu 15. Kwa hiyo tunaamini ni biashara ya kununua mechi ndio inayoendelea. Kwa hiyo sisi kama Simba Sports Club kila mechi tunayocheza ni fainali. Hatuna mechi ambayo tunasema tunaenda kucheza mpira baina ile klabu inacheza mpira na sisi tunacheza mpira dakika 90 iamue. Pale wote tunacheza na timu 15. Tunacheza na timu zote zilizokuwa zimeungana ambazo zinajiita Ukawa. Maana yake Ukawa upi? Azam yuko ndani ya Ukawa, Nisi nani yuko ndani ya Ukawa, Yanga yuko ndani ya Ukawa na vilabu vingine ndani ya Ukawa kwa sababu ya mdhamini wao ni GSM peke yake. Kwa hiyo
Walichezana ninyi pia na wakawafunga. Ina maana kwa kila anayefungwa basi yupo chini ya mwamvuli huo ambao wewe unauzungumza.
wananunua waamuzi. Yaani wakichuana wanacheza na Simba, Yanga anaenda kununua waamuzi ili amkamilishe ile duru la timu zote kuzimiliki 15. Kwa hiyo kama timu zote 15 amiliki yeye, ndio maana tunasema yeye bingwa yeye Simba Sports Club ubingwa tulichosema tushinde mechi zetu tu. Mechi zao tuwaachie wenyewe kwa sababu tayari tumeona kuna ashiria za kununua game kila game. Sasa ni wastani mkubwa.
Umezungumza kwa upande wako na unasema kwamba waamuzi pia walipokea bahasha. Hauoni kama mtakapokuja kurudiana bado mambo yatakuwa ni yale yale kwenye hizo mbio bado nakuwepo?
Kama wataendelea kununua bahasha, sasa mimi nitafanyaje kama mwamuzi ameamua kuwabeba Yanga? Kama ameamua kuwabeba Yanga, wambebe, ubingwa wachukue wao. Sisi nia yetu nafasi ya ambayo tayari tunayo. Azam tayari ishapotea. Nafasi ya pili ndiyo narudia kusema, ndiyo Simba tunaitaka. Tiketi ya kwenda klabu bingwa, pesa tumeshapata kwenye robo finali. Shida nini? Kama ni kombe tunayo, makombe ambayo tukigawana yanatutosha. Tunachotaka nini kingine? Tukisema kila mchezaji aondoke na kombe moja moja yanawatosha.
Lakini kwa nini usikubali kwamba raundi hii umezidiwa na limeenda kwake tu, tayari dalili zinaashiria hivyo, mpaka useme bahasha 15 zile zipo chini yake, vitu ambavyo kiundani ukifuatilia unaweza ukakuta sivyo ambavyo wewe unazungumza.
Mimi siwezi kusema kwamba Yanga ana usajili kuliko Simba. Hana mchezaji wa Yanga ambaye atakwenda kucheza Simba, ila na mchezaji wa Yanga ambaye ataingia super sub Simba kama Onana anaweza nani yule wamta nani yule ambaye nyole huyo anaweza akaja hapa Simba akaingia sabu kama alivyoingia Onana.
Pacome,
Anaweza akachukua mchezaji wao Diarra, Ayubu akitoka kidogo, maana tunasema Ayubu ni bora la Tanzania hii. Akitoka Ayubu anaingia Diarra, hapo sawa. Lakini
unasema wewe au tunasema sisi?
washabiki wengi ndio wanasema sisi Simba Sports Club hatuwezi kusema eti Ayubu na Manula, Ayubu ni bora kuliko Aishi Manula. Tumemleta mchezaji kutoka nje aje ampe mbinu mbadala Manula, sio aje aonekane yeye ni bora. Si okay. Kama mmemwona bora kwa msimu mmoja, Ayubu Manula amekaa misimu 7, amepoteza hii minne, katupa ubingwa. Ni watu ambao tunasahau muda mfupi sana, kwa sababu ndio aliyekuwa kwenye msimu minne mfululizo ambaye amekuja. Nimekwambia amekuja Beno Kakolanya kachemka, amekuja Dida kachemka, sio amekuja nani kachemka. Goalkeeper namba 1 ni Aishi Manula, Tanzania 1. Hasa haya mambo mengine ni kuamka kwa game. Mimi huwa napenda kusema kwamba bado mtoto mdogo ajifunze kwa wakubwa. Na yeye Aishi Manula anaposikia changamoto za Simba Sports Club, mashabiki wanaongea na mashabiki wengine, anapenda kusikiliza na kujifunza wapi alikosea na wapi afanyie kazi. Mistake za kwenye mpira ndio maana timu nyingine yapata goli.
Tumalize mwenyekiti, muendelee kusalia Jamhuri Morogoro au mrudi Azam Complex?
Uwanja wa Morogoro ambao tulichagua kama wa nyumbani wameufungia. Sio sisi tumerudi Chamazi, wameufungia. Mimi nachokwambia Chamazi sisi tunacheza, Victown sisi tunacheza, Bunju sisi tunaweza kucheza. Kilichotusumbua Azam ni sisi na Azam. Kwa nini sisi na Azam? Siku ya mechi ya Simba Azam wanafanya mazoezi. Kwa nini wafanye mazoezi kwenye mechi ya Simba, mechi zingine hawafanyi? Ndio maana narudi pale pale, timu 15 ni mali ya mtu mmoja. Anapiga
Uwanja huo unalipiwa muda wa mchezo au uwanja huo unakodiwa kwa siku nzima?
Mimi nikiwa nacheza kesho uwanja mali yangu kuanzia leo.
Ndio maana tunafanya mazoezi kwenye uwanja wa mwisho wa mechi. Ni mali ya mwenyeji. Yaani mimi leo nacheza, siruhusiwi mtu mwingine kuutumia uwanja zaidi ya mimi mwenyeji na ninayecheza naye. Sasa leo namkuta Azam anafanya mazoezi kwa mazumuni yapi? Sawa, tukajaribu kufuatilia mechi zote. Kuna mechi za mgongo wazi hafanyi mazoezi. Maana yake tayari kwenye timu 16 yupo ndani yake kwenye timu 15 wa kununuliwa.
Liliwaathiri vipi hilo ambalo nalizungumza kwamba kufanya mazoezi na ninyi kuwa na mechi pengine ndio ilipelekea ninyi kuwa kupata matokeo ambayo mliona kwamba hayastahili kwa Simba Sports?
Yaani hata kama unapata matokeo, kuna matokeo unayapata kwa kuona kwamba kuna vitu vya uashiria. Kwa sababu gani? Tumecheza na Wazambia pale kwenye mashindano ya kabingwa. Tunacheza papatu papatu. Tunaenda sare ndio tunapita. Sijui umeelewa? Kwa sababu gani? Saa 5 kamili mchana ndio uwanja wanatukabidhi Azam. Tukiwa uwanjani, si kama wenye viti wa matawi, tunafika pale tunakuta Azam ndo anavaa nini, anatoka kufanya mazoezi. Mbona na viwanja viwili, mwisho na viwanja kule na huu uwanja. Kwa nini anafanyia uwanja wa mazoezi? Ndio maana tukasema wewe hutaki tukodi uwanja wako na una haki kukataa, si uwanja wako. Ila Bunju pale mwakani tutaweka mabati. Hata kama ukuta hatuna, tutaweka mabati kama tunavyocheza mabatini wapi kule na JKT pale Jesamoyo sijui tunapochezea pale. Na mwakani Bunju tunacheza, tuna kiwanja cha nyasi bandia, tuna kiwanja cha nyasi ambazo zimekaa fresh. Washabiki tutaangalia kwenye TV, wacheze wachezaji wenyewe. Lakini tucheze wapi? Nyumbani.
Hayajaanza kuimbwa leo haya unayoyazungumza wewe, mmeyaimba muda mrefu na bado hatujaona namna ambavyo yanaweza yakapata hatua za utekelezaji na Simba kuanza kutumia uwanja wake.
Hata Yanga alicheza tangu mwaka 98 hajawahi kwenda robo finali wala makundi ya kabingwa. Alipokuja kuendeleza kusikiliza kusikiliza kuigaiga mpaka leo yuko wapi? Na sisi tumeumia, tumeteseka, tumekwenda Chamazi, tumekwenda kule, tumekwenda Morogoro, umefungiwa tena. Tunaenda nyumbani. Uwezo huo tunao. Kama Azam ameweza kujenga makuti ambao na tunakaa, si kule tutasimama kama tunavyosimama kwenye uwanja wa Namungo, kama tunavyosimama uwanja wa Manungu, kama tunavyosimama uwanja wa JKT pale Jesamulo si ule. Kwa hiyo tutaenda hivyo hivyo, tutasimama kila sehemu na Bunju tunaenda kusimama.
Nikushukuru sana mwenyekiti.
Asante sana.